Tupigia makofi mazuri, na ningeomba tu tupige shangwe mingi sana juu sana, na tukipiga hii shangwe tujue ni Mungu tunakaribisha Mungu mwenyewe katika madhabahu ya siku ya leo, ya siku ya kwanza ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. One, two, three, karibu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Bwana na tunashukuru Bwana kwa mwaka mpya. Happy New Year. Na tulitangaziwa ni mwaka wa revival. Ambia yule mwingine ni mwaka wa revival. Mumebaki wengi sana, tulikuwa tumesema wale wataweza kuomba, hatukuwa tumefunga watu, usiwe na mahali unaweza kosea, lakini kama hauna haraka tunaomba unaweza kuwa pamoja nasi. Tufanye maombi ya maombi manane na tutabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Amen. Yes, ambia mwenzako ajiandae kuomba. Bible yugaga arutwo mahotanire tondũ wa ũira wa tũnua. Yes, it is by the confession of your mouth that you overcome even your enemy. Amen. Na tutaenda kutina vinywa vyetu na Mungu ataenda kututendea makubwa. Sema amen. Tutaenda kuurithi huu mwaka, tukamate well ahead of time na tudeclare, ni kwa sababu sisi tuko hapa katika hii madhabahu si kwa ajili tu ya hapa kanisa, lakini tuko hapa kwa ajili ya Gobit. Praise God. Na mnajua tulifanya sadaka kubwa sana hapa. Tuliweza kufanya sadaka kubwa kuliko yale ile inapelekwa kwa waganga. Angalau kupatia madhabahu nguvu zaidi kuliko mpaka waganga. Angalau hii madhabahu itetee the whole of Gobit. Hiyo ndio ilikuwa siri ya kuleta mali yetu kwa njia kubwa hapa. Praise God. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Piga makofi vizuri. Mwaka huu nimebarikiwa. Iba mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. Kweli mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. Sema mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimeinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimeinuliwa. Sema mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nitainuliwa. Sema mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nitainuliwa. Hey, hey. Mwaka wa Bwana. Hey, mwaka huu nitainuliwa. Patia Bwana zaka nzuri ya makofi angalau unapoketi chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usijali tutakuwa na kusimama kwingi, lakini ni ibada kamili tunaweza kutoa. Praise God. Na tukianza tunaomba kusiwe na kutoka toka, tutulie tu hapa. Tufungue katika kitabu cha Joshua chapter number 1 verse number 3. Joshua 1 muraini wa 3. Hii ndio mambo ambayo Mungu aliniongoza nikuje niongoze katika madhabahu haya. Mahali tumetoka, mambo mengine Mungu alikuwa amesema tunene kule. Sasa katika madhabahu haya kuna mambo Mungu alikuwa amesema tuyataje. Katika kitabu cha Joshua chapter number 1, kama umefika hapo. Sasa ile Bible niko hapa naye ni kidogo sana, haina kupelekana na zenyu, lakini verse number 3 Bible inasema na rĩrĩ, ni Joshua alikuwa anaambiwa na Mungu, na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩndamũhe, o ta ũrĩa nderire Musa. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie vile Mungu alimwambia Joshua, na hili ndio jambo la kwanza Mungu aliniambia ya kwamba amebariki miguu yetu, amebariki miguu yetu. Miguu yetu ni ya kutembea, na tukitembea mahali tunafika, kuna baraka zetu hapo, tunazikanyaga, tunazipokea katika jina la Yesu. Praise God. Andũ nĩ moimagaraga mũno, na huu ni mwaka ambao kama vile bibi yako amesema, usitembee peke yako, tunaenda kutembea na Mungu. Praise Jesus. Na sasa nataka tusimame na miguu yetu, tuseme ya kwamba miguu yangu imebarikiwa, na mahali utakanyaga mwaka huu wĩgwatĩre handũ hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kama utatembea kutoka itũra rĩrĩ ũthiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ, itũra rĩu wakinya wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku kũu. Praise God. Wale wataenda Saudi Arabia, wakifika Saudi Arabia mahali wamekanyanga wapokee baraka za hapo. Praise God. Kama utapata kutoka hapa utembee mahali pengine, Ngai akũhe ũhoti wa kwĩgwatĩra handũ harĩkũ. Praise Jesus. Wakinya itũra ũmenyage magũrũ maku nĩ makuĩte kĩrathimo, harĩa ũkaranga uge haha ndaranga kĩndũ gĩkĩ ndegwatĩra kĩrathimo gĩakwa itũra rĩrĩ nĩ ndegwatĩra. Mwaka ũyũ nĩ wa kwamũkĩra by faith, by confession. Praise God. Tusimame na miguu yetu juu, tumwambie Bwana ndio, upatie miguu yangu nguvu, ndukareke magũrũ makwa monje, ureke magũrũ makwa mathiĩ, ureke magũrũ ma mũtumia wakwa moimagare, ureke magũrũ ma mũthuri wakwa moimagare, ureke magũrũ ma ciana ciakwa moimagare, na kũrĩa Mwathani ngakinyanga reke ngegwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndukareke kĩrathimo gĩakwa na kĩmwe kĩnjũre this year 2023 in Jesus name. Praise God. Mahali utakanyaga Gobit, wacha na baraka yako ipate katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Wale wataenda Nyeri County, mahali utasimama, wacha miguu yako itangaze mahali nimekanyaga na rithi baraka hii in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono yetu juu. Hey, mwambie Bwana asanti, miguu yangu umeibariki kama vile ulibariki miguu ya Joshua. Wherever you shall tread upon, you shall inherit. Ninabariki miguu yangu, miguu yangu haitapeleka maovu, miguu yangu itaenda kukanyaga baraka yangu, na mahali nitakanyaga sitafukuzwa, sitafungwa, lakini nitatawala, baraka zangu nitapokea katika jina la Yesu. Mwambie Bwana harĩa nangĩte kũrĩa njũkĩte itũra rĩa Gobit, kĩrathimo gĩakwa nĩndegwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magũrũ maku nĩ marathime, magũrũ ma mũthuri waku nĩ marathime, magũrũ ma mũtumia waku nĩ marathime. Mwambie Bwana, miguu yangu imebarikiwa. Mahali miguu ya watoto wangu itakanyanga, watapokea baraka, watarithi katika jina la Yesu. Ile kaunti nitatembea itaachilia baraka yangu 2023. Ile nchi nitaenda, nikifika tu hivi, nikitua na ndege na kanyanga hapo, narithi baraka yangu kule in the name of Jesus. Wale wataenda Saudi Arabia, wale wataenda Ethiopia, wale wataenda UK, wale wataenda USA, wale wataenda Qatar, wakifika kule hawataangamizwa, lakini miguu watakapokanyanga watarithi baraka katika jina la Yesu. Wale wataenda Nyeri County, wale wataenda Nyandarua County, wale wataenda Laikipia County, wale wataenda Eldoret, wataenda Nakuru, waende kila sehemu ya Kenya, mahali utakanyanga, I declare you are going to inherit your blessing in the name of Jesus. Year 2023 ni mahali pa kukanyaga, na nikikanyaga sitaondolewa in the mighty name of Jesus. Naenda kupokea baraka yangu katika jina la Yesu. Miguu yangu imebarikiwa. Sema miguu yako imebarikiwa. Mwaka wa 2023 hautatembea bure, hautatembea safari ya kuchoka, hautatembea safari ya kupoteza, ni ya kupata in the mighty name of Jesus. Mungu, tia miguu yangu nguvu, nikakimbie kama kuruku, nipatie miguu yangu nguvu, nikakimbie, nikanyange, nirithi baraka yangu 2023 katika jina la Yesu. Yes Lord, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mzuri kwangu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa kupa sifa, kwa kupa utukufu, heshima zote ni zako katika jina la Yesu. We give you glory God. Miguu yetu imebarikiwa in the name of Jesus. Nataka ushike mguu wako wa kulia ama yote miwili. Baba, katika jina la Yesu, nabariki hii miguu yote hapa Na si ya watu hawa tu, lakini yote ambayo nimesimamiwa na hawa wako hapa. Na bariki hii miguu, ninafuta kila nguvu ya magonjwa, nafuta kila nguvu ya kulaaniwa. Hakuna ibada itakayotolewa na mganga ya kuangukia hii miguu itakayofaulu. Hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume na hii miguu itafaulu. Hii miguu natangaza itakanyaga na kurithi baraka katika nchi hii, katika ulimwengu huu, in the mighty name of Jesus. Miguu ya wazee hawa natangaza imebarikiwa, miguu ya mama hawa natangaza imebarikiwa, miguu ya watoto na jamii hizi natangaza imebarikiwa, in the mighty name of Jesus. Ninazitenganisha miguu yote na magonjwa ya arthritis, na magonjwa ya kansa, na magonjwa na maumivu mengine. I declare total healing in the mighty name of Jesus. Hii miguu Baba nimesema imebarikiwa 2023, mahali watakanyanga itakuwa kama miguu ya Joshua, watarithi, hawatatingizwa, hawatazuiliwa, watatembea kwa nguvu na ushindi in the mighty name of Jesus. Patia Bwana sadaka ya makofi. Amen, amen. Tuketi chini tuingie katika Deuteronomy 28. Gũcokerithia Maathani, Gũcokerithia Maathani 28. Deuteronomy ndari gũcokerithia Maathani 28 ĩrĩ mbere ya ndari hapo, kama umefika hapo. Verse number 13, Bible yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ Ngai ũraria haha. Bible inasema hivi katika 28 verse mũhari wa 13: nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe na ndagũtue ta wĩ gĩthita, nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩo, ũngĩkorwo nĩ ũgũtũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩrĩgwathaga ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu alikuwa ameangalia watoto wa Israeli, watoto wake ambao amewapenda. Inyuĩ mũtigĩtwo gũkũ tondũ mwendete Ngai na mũkĩte gũkũ mũrũgamĩre Gobit ni kwa sababu tunapenda Mungu wetu na tumekuja sababu tumeitwa na yeye na sisi ni watoto wa Mungu. Hii promise ni yetu. Praise God. Mwaka uliopita labda kuna wengine hatukuwa ni vichwa. Kichwa ni kutawala, kichwa ni kuongoza, kichwa ni kuona maono, kichwa ni kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkia ni kulaliwa, mkiwa ni kufinywa. Hata wale walikuwa shule zamani, watu wa raini hĩndĩ ya kĩgeranio, hakuna mtu alikuwa anataka kuwa shule. Ukiwa pale nyuma ulikuwa mpaka unakuwa absent kwa shule. Mũkĩaro raini namba ĩmwe nginya mũthia. Ukijua wewe ndio mũthia, unabaki nyumbani. Praise God. Mkia ni shame, ni aibu. Mungu anasema hapa, kama mtanitii mimi, mimi nitawafanya kama vichwa. Mtakuwa mnaongoza, mtakuwa mnaona mbele, mtakuwa mnasikia na masikio, mtasikia sauti ya Mungu, mtafanya uamuzi bora kwa akili. Mkia ni wa kuongozwa, mkia ni wa kulaliwa, ni wa kukanyagwa, na ukikanyagwa unatoa fujo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kama mtanitii mimi, praise Jesus, nitawafanya vichwa, mtakuwa na macho ya kuona, masikio itasikia, mtanena, itatimizwa. Sema amen. This year 2023 ni tutie bidii sana ya kutii sheria ya Mungu na sauti yake. Praise God. Na vizuizi vyote vinavyokufanya usitii sauti ya Mungu ikatae katika jina la Yesu. Kĩrĩa gĩothe kĩgiragia wathĩkĩre Ngai, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩrega na ũndikĩrie mwaka ũyũ ngũgerie gwathĩkĩra Ngai ũrĩa itarĩ ndahota gwĩka any other time before. Praise God. Tusimame na Mungu yetu, tumwambie Bwana Ngai, ndakũhoya na roho waku mũtheru ũhe ũhoti wa gũgwathĩkĩra nĩgetha ũndue kĩongo na ndũkandue mũkia, ndũkanandue na gĩconoko. Mwaka wa 2023 gĩconoko oro gĩothe nĩ ndaregana nakĩo, rĩu ngũrũgama ngwathĩkĩre, ũndue wa gũtongoria, ngĩe na maono, nione mbele, nisonge mbele, nisikie sauti yako, ninene mambo itimizwe katika jina la Yesu.
Ni kwa sababu Mungu wetu anatuangalia hivi. Akorwo kwĩ mũndũ ũgwathĩkĩra Ngai mwaka ũyũ, Ngai nakũhe promotion. Kuwa kichwa ni kuwa promoted. Praise God. Kuwa kichwa ni kuwa mtu ambaye anatolewa pale chini, unawekwa mahali pengine juu. Kama ulikuwa umefinywa last year, haki zako zikakanyagwa, milango yako ikafungwa, mkia ni kwa kufanyiwa madharau, mkia ni kitu ya uoga, lakini kichwa ikitokea hivi inaelewa vile hali ya anga inaendelea, inajua direction, inaelewa vile situation iko. Praise God. Lakini mkia hauna direction. Bwana Yesu asifiwe. Na gũthiaga ũguo angĩkorwo nĩ ũgwathĩkĩra Ngai, na kwĩ maũndũ maingĩ magiragia twathĩkĩre Ngai. Mambo inakuwa ni magumu, mengine ni ya kuchukiza, mengine ni marejection inakuja, ni kufutwa kazi, ni madeni. Hiyo mambo yote ambayo inakufanya usimtii Bwana, uifunge na useme mwaka huu I am determined to obey my Lord Jesus. Niko tayari kumtii katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, yes Lord, ukiniita nitaitika, nitatia bidii nikutii Bwana. Hebu nifunulie sheria zako zote. Roho wa Bwana nijaze, nielewe jinsi ya kumtii Bwana, nielewe jinsi ya kutii Mungu huyu, nimtumikie, ninyenyekee chini ya uwepo wake, ndiposa nifanyiwe kichwa. Nimekataa kufanyika mkia mwaka wa 2023. Aibu yote ninaikataa katika jina la Yesu. Ni wakati wangu wa kuinuliwa. Baba, ninakuomba, tazama effort yangu, bidii yangu ya kukutii. Nitajaribu kuangalia mipaka, nitalinda mwaka huu. Bwana, nipe uwezo wa kukutii. Ngai nĩũheanaga hinya wa kũmwathĩkĩra. Ngai nĩũheanaga hinya na ũhoti wa gwathĩkĩra ciugo ciake. Mwambie Bwana, nitakutii Baba, nitakutii Mfalme. Hey, katika jina la Yesu, mwaka huu Bwana nifanye kichwa, give me a mighty promotion. Usiniache pale chini. Mwaka wa 2023 ni wa kufanyika kichwa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nitakutii. Baba, ninaomba vizuizi vyote vinavyozuia kanisa la COVID kukutii tukafanyiwe kichwa. Baba, ninafunga huo mlango, mambo yote ya kuleta ugumu katika maisha na kuwa watu sugu na kataa katika jina la Yesu. Mwaka huu Baba, ninaomba tukutii sana, makanisa ikutii sana, viongozi wa kutii sana, watu wa kutii sana, wazee wa kutii sana. We are praying for the spirit of obedience. Kila roho ya kutii kashuke, kila mmoja akaipokee. Baba, ninaomba ukanijaze na roho wa kutii sheria zako, na roho wa kutii neno lako, na roho wa kutii sauti yako, ndiposa unifanye kichwa. Ninatamani kuwa kichwa, natamani kuwa kichwa, natamani kuondolewa. Sitakuwa mkia tena, sitanyamazishwa tena, sitaaibishwa tena, katika jina la Yesu. Natangaza Bwana, nijaze na roho wa kutii, the spirit of obedience, the spirit of obedience, the spirit of obedience. Come upon me, come upon me, fill me up now, the spirit of obedience, that I may obey my Lord, that I may obey my Jesus, I may obey my Caller, my Redeemer, my Savior. I obey him, and I shall never be a tail, but he shall make me to rise up, to become a head, to become the leader, to outright things na kutawala mambo katika jina la Yesu. Baba, naomba promotion mwaka huu, ninaenda kuinuliwa kiwango kingine in the mighty name of Jesus. Ninaomba Roho wa Bwana ingia ndani ya roho yangu, come in me, fill me up now, nipate kumtii Mungu wangu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa utawala. Wewe ni Mungu ambaye unatawala. Wewe ni Mungu ambaye unapeana mamlaka. Baba, tunaomba roho wa kutawala uingie ndani yetu, roho wa kukutii uwe mwingi sana. Tunapokutii utatufanya vichwa, utafanya wazee wetu vichwa, utafanya mama wetu vichwa, utafanya watoto wetu vichwa, biashara Tuinue mikono yetu juu. Baba, katika jina la Yesu tunatangaza mwaka huu wa 2023, jaza kila mama, mjaze kila mzee, mjaze kila mwanarika, kila mtoto na roho ya utiifu, ya kutii sheria zako, ya kutii sheria yako Yesu, ya kukufuata wewe Roho wa Bwana, kutii bila manunguniko, kutii bila kurudi nyuma, na ndiposa utufanye vichwa. Tumekataa kuomikia mwaka wa 2023, tumekataa kunyamazishwa, tumekataa aibu katika jina la Yesu. We are seeking and desire a mighty promotion, promotion katika jamii, promotion katika kazi zetu, promotion katika familia, promotion katika maeneo ambayo tunaishi, promotion katika mahali tumeajiriwa, promotion katika maisha yetu ya kiafya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru. Tupatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. In Jesus name, in the name of Jesus. Hiyo ingine katika Deuteronomy 16 mstari wa 15, hapo utaangalia uone vile Bible inasema thĩinĩ wa gũcokeria maathani 16 na 15. Gũcokereria maathani 16. Kama unaweza andika ama unaweza keti chini kidogo, nikusomee hapo pumzike. Najua mmekaa sana kanisani. This is a sacrifice. Hii ni dhabihu mnatoa na si ya bure, mtapata kubarikiwa nami nitabarikiwa pia pamoja nanyi. Katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 15, Bible inasema hivi. Bible ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ mahinda matatũ mwaka o mwaka andũ aku othe arũme magathiaga kwĩonania mbere ya Jehova Ngai waku o handũ hau agathura. Namo nĩmo ihinda rĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie, na gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa ciumia, o na rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa gwaka irĩgũ. Hatikoneka mũndũ o na ũrĩkũ mbere ya Jehova wĩ moko matheri. Andũ othe, o mũndũ o mũndũ, akaruta indo ciake ũrĩa ekũhota, o ta ũrĩa kũrathimwo kũrĩa arathimĩtwo nĩ Jehova Ngai waku gũtariĩ. Praise God. Ya Kiingereza huwa inasema ya kwamba Mungu atakubariki, atakuincrease, atakuongezea, hatapunguza. Nĩ kũrathimwo ũkarathimagwo o ũrĩa mũndũ kĩrathimo gĩake gĩtariĩ, noguo mũndũ akarũgama mbere ya Ngai ena kĩndũ. Praise Jesus. Hapa Mungu alikuwa anawaambia, nitawaongezea, sitawafanya mudecrease, nitawafanya mupanuke. Praise God. Nitakapowahitaji mbele yangu, hamtakuja mikono bure, mtakuja na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2023, kama kutafanyika project ya kanisa ama kama kutakuwa na project ndani ya familia, hautasema sina. Ninaomba Mungu ataenda kukupatia kitu. Itakapohitajika utasimama mbele yake na kitu. Praise God. Wengi wamesimama 2022 bila kitu na waliaibika. Hata mimi siku moja nimeaibika. Kanisa iko na project, pesa sina, inaitishwa sina, ninapenya penya na toroka naenda. Ni sababu sikuwa nimebarikiwa. Lakini nataka kutangaza mwaka huu ni mwaka wa increase. Sio mwaka wa kupungukiwa, ni mwaka wa kuongerwo kĩrathimo. Uga ameni. Na rĩrĩa Ngai ũkambatara njũke mbere yaku, ndigoka moko matheri. Praise God. Ngai angĩkenda ndegwa nĩ ngarehe. Ngai angĩkenda ndũrũme nĩ ngarehe. Ngai angĩkenda mbeca cia thahabu nĩ ngarehe. Kĩrĩa Ngai ũkenda nĩ ũkorwo ndathimĩte nakĩo. This is a year of increase. Mwambie Bwana, uniongezee Baba, usinipunguzie. Naomba unibariki. I increase, I increase, I no more decreasing. Tusimame na miguu yetu, tutangaze naenda kuongezeka mwaka huu, siendi kupunguka, ninaenda kuongezeka. Mungu utakapohitaji nisimame mbele yako, nitasimama na kitu, sitakuja mikono mitupu. Utakuwa umenibariki. Mwambie Baba, nifungulie mlango wa baraka, nifungulie mlango wa biashara yangu ipanuke, nifungulie mlango wangu Baba, mshahara wangu uongezeke, nifungulie mlango Baba, shamba yangu iongezeke, mifugo yangu iongezeke, opportunity nyingi zipatikane kwangu mimi na watoto wangu, kwangu mimi na bibi yangu, Nisimame mbele yake, nitakuja na baraka zangu, nitamtumikia Baba na baraka zangu mwaka huu, sitapungukiwa. Pia 2023 ninakutangazia ni mwaka nitaongezeka, na Mungu atakaponiita mbele yake nitatembea na baraka nyingi kwake, nikamtolea dhabihu katika jina la Yesu. Mwambie Baba, ndio unaenda kunibariki Bwana. Mlango wa kulaaniwa ninaufunga, mlango wa kukosa ninafunga. Sitapita na njia za kukosa, sitaenda na njia za kupungukiwa. Ũyũ nĩ mwaka ngũthiĩ na makinya makwa, Ngai nĩgaciga kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ũhonoki wakwa nĩ ũkuongerereka. My faith is going to increase. Imani yangu inaenda kuongezeka. My faith is increasing. My prayer life is increasing. Inaenda kuongezeka kimaombi, inaenda kuongezeka kiinjili, inaenda kuongezeka na neno la Mungu ndani yangu, inaenda kuongezeka katika kazi ya mikono yangu, inaenda kuongezeka kifedha. Hey, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, yes Lord, utakaponiita nisimame mbele yako, nitakuja nikiwa nimebeba mali ambayo umenipatia wewe mwenyewe. Sitaaibika utakapoitana, utakapoinua kazi, nitaitenda kwa nguvu na mali yangu. Unaenda kuniongezea, sitapungukiwa, sitapungukiwa. Mlango wa kupungukiwa umefungwa leo katika jina la Yesu. We declare COVID is going to decrease. COVID is going to decrease in every good thing in the name of Jesus. Tunaenda kubarikiwa, biashara yako inaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Mifugo yako inaenda kuongezeka, mambo yako inaenda kuongezeka, pesa yako inaenda kuongezeka, utakatifu wako unaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Tumekataa kupungukiwa, nĩtwarega kũnyihanyihĩrwo ũtonga nĩ wa Ngai. Jesu athĩnio nĩgetha tũtongio. Ithuĩ tũgwĩtĩkĩtie Ngai nĩ tondũ betha na thahabu nĩ ciaku na indo ciothe Mwathani ũtũnengerete, umetupatia mali yote. Mwambie Bwana, ndio ninaenda kurithi ile nyumba yangu 2023, naenda kulipa deni zote. 2023 nitakopesha watu pesa. 2023 sitaaibika. Kazi ya Mungu itakapotokea nitamhudumia na mali yangu. Yesu atakapoitana nitatumia mali yangu na utajiri wangu nikatoe dhabihu zangu katika jina la Yesu. This is a year of increase. Huu ni mwaka ambao wengi ambao wako katika nyumba za kukomboa wataingia makao yao, wengi wataenda kuona wa establishment kazi zao zikiwa permanent katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kutolewa aibu, ni mavazi ya aibu inaondoka, mavazi ya kuongezeka ndio unavalishwa. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kuongezewa katika jina la Yesu. Hey, yes Lord, I believe you. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu kabisa. Wewe ni wagĩrĩire Ngai, ni wagĩrĩire mũno Ngai. Hallelujah, we give you glory. Twakupa sifa Bwana in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, sitapungukiwa. Unaenda kunivika mavazi ya kuongezewa, unanizidisha, unaniinua kiwango kingine, unanitoa kwa madeni, unanitoa kwa aibu. Sitasimama mbele yako bure mikononi yangu, nitakuhudumia wewe, nitafanya kazi yako na utajiri utakaonipatia katika jina la Yesu. Nimeamini na nimepokea baraka ya kuongezeka. Patia Yesu makofi mazuri in the mighty name of Jesus. Hiyo ndio Bwana aliniambia ya kwamba huu ni mwaka naenda kuongezea watu, hautaibika tena. Gũtirĩ gwoke corporate wage kĩndũ gĩa kũruta. Thĩinĩ wa rĩtwa la Yesu, in the mighty name of Jesus. Katika kitabu cha Deuteronomy hiyo chapter number 1, ũhagũcokeria maathani ĩmwe mũraini wa 30 ũrĩa wika, Bible ĩroiga atĩrĩrĩ, ni ambayo mnaelewa vizuri sana na hapa ni very good, na niliposikia hii nilisikia vizuri na nikasikia raha ndani ya roho yangu.
Bible inasema hivi na tumesema pale Imenti. Gũcokeria Maathani 1 mũraini wa 30. Jehova Ngai wanyu, uga Jehova Ngai wakwa, we ũrĩa ũthiaga mbere yakwa, uga we ũrĩa ũthiaga mbere yakwa, nĩwe ũkũmũhũmũra. Mwĩre nĩwe ũkũhũmũra o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ekire Misiri mũkĩyonagĩra na maitho manyu matariĩ, ona nginya rĩu, ona ningĩ kũu werũ-inĩ rĩ, mũkeyonera ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũtwaraga o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuĩte mũriũ, o njĩra-inĩ ĩrĩa yothe mwagereire o nginya mũgĩkinya kũndũ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka ambao Mungu atakutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na tukwenda Ngai atũthiĩ mbere. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ningetaka mwaka huu uwe very cautious. Before ufanye kitu, urie Ngai, are you here? Ngai wĩha? Bwana Yesu asifiwe. Umuulize Mungu uko wapi? Hatutaki jamii zetu ziende bila Mungu. Wacha Mungu atue mbele. Atĩ ta ũrĩa mũndũ akuaga mũriũ, ũguo nĩguo Ngai agũtũkua 2023. Na utaenda peke yako, umwambie Bwana, siendi peke yangu, uwe pamoja nami. Thĩinĩ wa Mathayo 28, Yesu akiuga, niĩ ndikamũtiga, ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. Praise Jesus. Kwa hivyo ni mwaka ambao usitembee peke yako, tembea na Yesu. Praise Jesus. Uende mwambie Bwana, sitoki kwa nyumba kama hauendi na mimi. Siendi kazini kama hauendi na mimi. Siendi kufungua kazi kama hatuendi na wewe. Praise Jesus. Siendi kulala kama hatulali na wewe. Siendi hii safari kama hatuko pamoja. Wĩre Ngai ũmũ involve in your daily life na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai agwĩka. Mũndũ akuĩtwo nĩ Ngai mĩnoga nĩ gũthira ĩthiraga. Praise Jesus. Kama kuna mambo ilikuchosha 2022 ni mahali utembea peke yako, lakini mahali ulitembea na Mungu, Ngai akuaga mũndũ agahinya. Praise Jesus. Na tunaomba mwaka huu hatutaenda peke yetu. Ninaomba hata Bwana akubebe wewe na jamii, akubebe wewe na biashara, akubebe wewe na wokovu wako. Hakuna mzigo mzito utakushinda kwenye safari, katika jina la Yesu. Tũrũgame na magũrũ maitũ tudeclare ya kwamba siendi peke yangu, sitaenenda peke yangu, nitaenda pamoja na wewe Mungu. Ngai ndũgetĩkĩre thiĩ ndĩ wika, nyita na guoko gwaku kwa ũrĩo, hold me with thy powerful hand. Nyita na guoko gwaku Ngai, ndũgetĩkĩre ndĩtware niĩ mwene. Usikubali Mungu niende peke yangu, usikubali nienende peke yangu. Mimi peke yangu sitaweza, sitaweza kufanya biashara ilete faida. Mungu, ukiingia kwenye biashara yangu faida itapatikana. Ukiingia katika masomo yangu ushindi utapatikana. Ukiingia katika safari yangu nitafanikiwa. Ukiniongoza uwe mbele, utapiga maadui, na ile baraka yangu utafanya mimi nipate, na sitapotea njia. Utanionyesha njia. I will not miss my destiny. Oh my God, I pray upate kuniongoza. Usikubali nihubiri mwaka huu bila wewe. Usikubali Bwana niombe bila wewe. Usikubali nifunge bila kuongozwa na wewe. Roho wa Bwana, ninakuhitaji katika maisha yangu. Ndũgetĩkĩre nyandĩkwo wĩra tũtarĩ hamwe nawe Ngai. Ndũgetĩkĩre nyume Kenya tũtarĩ hamwe nawe Ngai. Ndũgetĩkĩre Ngai thiĩ matũũra mangĩ tũtarĩ nawe. Usikubali niende any other county bila wewe Bwana. Tunaomba hata hii government yetu ni wakati tembea na Mungu. Tunakualika Roho wa Bwana, tembea na viongozi wa Gobit, tembea na MC wa Gobit, tembea na MP, tembea na governor, tembea na president. Wacha Gobit iongozwe na wewe Mungu. Tembea na makanisa, tembea na viongozi wote wa dini, tembea na wachungaji wote, tembea na manabii wote, tembea na wazee Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Mwambie Bwana, nataka tuende na wewe. Usikubali Baba niende peke yangu. Mimi ni mwepesi kwa imani, mimi ni mwepesi, no ndukareke Ngai ũhũthũ wakwa ũndiganĩrie. Ndahoya ũtwarane hamwe naniĩ, twarana na bamĩrĩ ĩno yakwa Ngai, twarana na ũhonokio wakwa Ngai wakwa, twarana na kĩhunjio na wĩto na mwĩto wakwa. Oi Ngai, twarana na niĩ ngĩthiĩ biacara-inĩ, twarana na niĩ ngĩthiĩ matũũra-inĩ mageni, twarana na ciana ciakwa igĩthiĩ mathukuru Ngai, igĩthiĩ thĩinĩ wa college, twarana nacio Ngai wakwa. Bwana akiandamana na watoto hata ashiria waangamizwe, hata ashiria waangamizwe na adui. He shall stand to defend them. He shall stand to give them victory. He shall stand to declare victory over their lives. Bwana akitembea na mali yako, hatakubali mkono wa adui uangamize, hatakubali hasara ingie, atazuilia kila aina ya hasara, atazuilia milango ya kifo na jehanamu, atazuilia mkono wa adui kutawala. Mungu akitembea na wewe, hata waganga wasimame kinyume na wewe, watakuona bado unabarikiwa. Hata picha zako zipelekwe kwa waganga, hazitakudhuru kamwe. Hata mavazi yako ichukuliwe na waganga, hawataweza kukushinda. Mungu akiwa pamoja nawe, amekuzingira kila upande. Mungu tuzunguke katika jina la Yesu. Zunguka watoto wako Bwana, zungukia kanisa hili Jehova, usikubali tuendelee bila wewe. We need your presence, O God. This year we move together with you, Lord. Huu ni mwaka tunakuhitaji tu sana, hatutaki kwenda bila wewe. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu tuinue mikono yetu juu tuseme, Bwana Yesu, nimeamua kutoenda peke yangu, nitaenenda pamoja na wewe. Nimekukaribisha karibu ndani ya maisha yangu, that you may walk with me today and forever, in Jesus name. Patia Bwana sadaka makofi. Kitabu kingine nilipata hapa katika Isaia 59. Bible inasema hivi mstari wa 18. Isaia 59. Tuko karibu kumaliza, tuko jambo la tano. Isaia 59. Isaia 59. Bwana ako tayari kutupigania vizuri. Mũraini wa 18 nginya 21 ũkaiga ũũ: o ta ũrĩa ciĩko ciao itariĩ, ũguo noguo akarĩhania. Na tũkũhoya ciĩko ciaku mwaka ũyũ nĩ iria Ngai angĩ qualify gũciĩrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nao arĩa matetanagia nake nĩo magakorwo nĩ mang'ũrĩka make, nacio thũ ciake nĩ kũgera agacigeraga ngero erĩhĩrie. Ona o andũ arĩa matũire hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ makagera ngero cia kwĩrĩhĩria. Ũguo nĩguo gũgekwo nĩgetha andũ metigĩre rĩĩtwa rĩa Jehova kuuma o ithũĩro na riri wake kuuma o irathĩro rĩrĩa rĩa riũa, nĩ ũndũ agoka o ta karũũĩ gegũtherera na ihenya mũno, karĩa kahurutĩtwo na mĩhũmũ ya Jehova. Mwathani arogocwo. Bible inasema hivi, Ngai nĩ akorwo hamwe na ithuĩ angĩkorwo thũ nĩ igũka, tondũ tũtigiria thũ ciũke. Kuokoka na kuwa ndani ya Mungu si kusema maadui hawatakupata, si kusema ndũgũcambio, si kusema ndũkũigĩrwo kĩgenyo. Ona tũna mwaka mwerũ, caitani nĩ kĩrimũ, tondũ ndoragwo nĩ hinya, atũra hĩndĩ ciothe ageragia o ũrĩa wothe angĩgwĩka na arĩa gũcokia na thutha. Praise Jesus. Maadui bado wataamuka, akukita na mambo mazuri sana, maadui bado watakuinukia. Wengine watatoka kwenye jamii, wengine ni kanisani, wengine ni itora, wengine ni mahali unafanya.
Kazi, lakini hapo Mungu amepromise wakati maadui wako atakuinukia wakuje kama rũĩ rũgũtherera ũguo rĩ, nĩ akamahũra na mĩhũmũ. Praise Jesus. Ya Kiingereza huwa inasema atainua another level, akoe na igũrũ ũguo, maĩ mahĩtũke agũcokia hau uma. Praise Jesus. Kĩguũ gĩũke na gĩtigũtware. Kama kutakuja mambo kama ile tunasikia huku China, nasikia China sasa ni kubaya sana. Rĩu ti corona ĩ China, nĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtaramenyeka ĩtariĩ atĩa. Andũ marwarire kũu makuire biũ, turamenya nĩ ĩrĩkũ na tũtiũĩ kana nĩ ĩroka na gũkũ, lakini kile kiko mwaka huu wa 2023, hata kama magonjwa kama hayo itakuja, hiyo ndio flood italetwa na maadui, lakini Mungu atakuinua juu, ipite na wewe ubaki. Praise God. Mwathani arogocwo. Wĩre Ngai mwaka ũyũ nĩ ndehoka na ni kutrust Mungu ya kwamba sielewi kesho itakuwa namna gani, sielewi hii mwaka maajali yake namna gani iko, sielewi ile giza iko katika huu mwaka, lakini ni kwa sababu nindĩhokete Ngai, kana nĩ gũikare wega kana gũikare ũru, ona thũ ingĩgoka nĩ akanyambararia na igũrũ, thũ ihĩtũke na ndigwo ndĩ mũgima. Praise God. Na tunasema tunaenda kudeclare tũtikũninwo nĩ moritũ, no nĩ tũkoywo kiwango na igũrũ, moritũ mahĩtũke ndigwo ndũgamĩte ngiuga rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocagwo kuma ithũĩro nginya irathĩro. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo mazito labda itaingia this year, lakini wale wamemwamini Bwana, na nĩngwenda wĩtĩkĩrie Ngai nĩ tondũ waku na jamii yaku na indo ciaku ya kwamba gũtirĩ kĩndũ gĩkaninwo. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Si mwaka huo kulikuwa na njaa mingi sana, no ndĩna kwĩna andũ matanara wĩra gũkũ. Mimi niko na ushuhuda, kuna watu hawakwenda kwa shamba kuvuna no matinarara mahũtĩte mũthenya ona ũmwe. Praise God. Wakati Elisha kule Samaria, andũ marĩaga mai ma ndutura, makarĩa ciongo cia bunda, atumia magathondeka ikundi cia kũrĩa ciana ciao. Elisha ndekire mĩtugo ta ĩyo, tondũ nĩehokete Ngai, atũire na athuri marĩaga wega. Uga amen. Tondũ mathĩna mokire, Ngai akĩoya Elisha akĩmũiga handũ haraihu na igũrũ, mathĩna makĩhĩtũka, agĩtigwo akiuga, "My God nĩwe wĩna solution ya maũndũ maya." Praise Jesus. Wacha mwaka huu tuseme ya kwamba Mungu wetu, hata kama mnaona shida imeingia hivi, Ngai witũ nĩwe wĩna solution ya mathĩna ma mwaka ũyũ. Niĩ ndirĩ na bata kũgiana namo, ndĩ na bata kwĩhoka Ngai. Mangĩkangora, Ngai akanjoya na igũrũ ũguo mahĩtũke. Ndoria tũtirũgame na igũrũ twĩre Ngai nĩ ndakwĩhoka. Mogwati mothe mwaka ũyũ mangĩnjũkĩrĩra, Ngai ndakwĩhokera mũtũrĩre wakwa, ũkanjoya na igũrũ mahĩtũke, njuge nĩ wahonokia. Sitaangamizwa na mambo mazito ya mwaka huu. Declare na useme ya kwamba mimi mwaka huu siangamizwi na sitamalizwa na mambo mazito itakayotukia mwaka huu. Sitaangamizwa na giza itakayotukia mwaka huu. Mungu ataniinua kiwango, utaniinulia kiwango, utafanya maadui yangu kuangamizwa. Mambo ambayo imetarget kumaliza watoto wangu watafishwa na wewe. Mambo ambayo imetargetiwa na shetani imalize biashara yangu, Mungu utaokoa biashara yangu. Mibango ĩrĩa ĩkũbangwo nĩ thũ, nĩ arĩa arabanga, sababu wameanza kupanga, adui wameanza kupanga vile watatumaliza mwaka huu, lakini Mungu wetu ametupangia kutuficha mahali adui hataweza kutupata. I trust in you Jesus, ninakuamini wewe Bwana ya kwamba utaenda kuniokoa, sitapata maovu. Ndigũthiĩ kũninwo Ngai, wewe nĩ ũrathiĩ kũhonokia. We nĩwe ũkũhonokia ciana ciakwa, we nĩwe ũkũhonokia mũtumia wakwa, we nĩwe ũkũhonokia mũthuri wakwa, we nĩwe ũrahonokia ciana cia anake na airĩtu, matikũninwo nĩ maũru ma thĩ ĩno. Jehova Ngai ndũkamahitha rĩrĩa ũru ũgoka ũrĩa tũterĩgĩrĩire, Ngai witũ nĩũgatũhonokia. Rĩrĩa Jehova ndume ĩgatumana, Hatutamalizwa na adui, lakini tutaona maadui wakiangamizwa, lakini sisi hawatatuangamiza. Ndoiga ndũgũtorio nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndio watapanga mipango, lakini mipango yao haitafaulu. Waganga watakuandama, lakini hawatakupata. Watatoa ibada zikuinukie, lakini hazitakudhuru kamwe. Wengine watakupatia poison, lakini haitakudhuru kamwe. Wengine watakuletea kifo, lakini utaishi siku nyingi. Wewe ndio utaenda mazishi yao katika jina la Yesu. Wengine watakunenea mabaya, lakini haitakupata katika jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni mtoto ambao umeteuliwa, wewe umeoshwa na damu, wewe ni wa kulindwa na mbinguni. May the heaven defend you in the mighty name of Jesus. May God watch over you all in the mighty name of Jesus. May God watch over you all. May God defend you now. May God fight your battles in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu ninawaombea, inua mkono wako wa kulia. Baba, natangaza kila mmoja hapa, hakuna atakayeshinda maadui. Unaenda kuwapigania Bwana, watakapozingirwa na wapata wamezingirwa na giza kubwa, Jehova, mkono wako utawainua juu, juu ya giza, juu ya mafuriko, juu ya magonjwa, juu ya matatizo, juu ya hasira, utaweka mahali pazuri na watasurvive katika jina la Yesu. Mwaka wa 2023 hakuna atakayeangamizwa, hakuna biashara itaangamizwa, hakuna kazi itaangamizwa, baraka yako itaangamizwa katika jina la Yesu. Wezi watainuka, lakini hawatapata mali yako. Wezi watakutafuta, lakini hawatakupata. Mitego itawekwa, lakini hautanaswa katika jina la Yesu. Natangaza hiyo baraka. May the Lord God be your defender, be your defender, be your defender in Jesus name. Mwambie Bwana ni asante, nĩndakwĩhoka ũtũranie hamwe nani. Ĩĩ ndigakua nĩ ndĩratũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante Bwana, tupatie sadaka nzuri ya makofi in the mighty name of Jesus. Katika Luke chapter number 10 verse 19, Bible iko ya sita, nimebakisha mambo mawili. Katika Luke chapter 10 verse ya 19, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, Yesu ndiye anaambia wanafunzi wake, wafuasi, atĩrĩrĩ, nĩndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, nyamũ cia thĩ, ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru ona atĩa. Praise Jesus. Nĩngwenda uge nĩhetwo wathani ũkĩrĩte wa thũ itũ in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Yesu anasema ametupatia mamlaka. Hii mwaka tutumie mamlaka yetu vizuri. Praise God. Na mũndũ angĩaga kũhũthĩra mamlaka wega nĩ adimotagwo. But I declare wewe hautakuwa demoted this year, unaenda kutumia mamlaka vizuri. Praise God. Na hii mamlaka tumepewa na Yesu. Na imepewa yule mtu ambaye amemwamini Kristo. Na hii mamlaka iko na nguvu nyingi. Anasema hivi, mtakanyaga nyoka. Nyoka ni shetani. Tutamkanyaga. Nyoka ni aina ya idea yote ambayo inaweza kukupeleka hivi hivi kukato mkato uwe conned. Kana ũhĩtithio njĩra. Praise Jesus. Nyoka nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhenagĩrĩria mũndũ akoima wega-inĩ wa Ngai. Nyoka nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ehere wega-inĩ wa Ngai. No Jesu akiuga nĩ ndakĩmũhe ũhoti rĩu wa kũrangĩria nyamũ ĩyo ya thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa. Praise Jesus. Na wa kũranga tũng'aurũ. Bwana Yesu asifiwe. Kang'aurũ nĩ kĩndũ gĩa gũgũtheca ũkaigua ruo na nĩ ruo rũru mũno. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tũng'aurũ tũrĩa tũrarĩ kuo 2022 nĩ tũrathecire andũ aingĩ mũno. Watu wengi niliombea walikuwa na uchungu wa moyo, walikuwa wamedungwa nĩ tũng'aurũ mĩtũrĩre-inĩ. Praise Jesus. Lakini nataka mwaka huu Bwana Yesu anasema hivi, tutumie mamlaka yetu Na tudeclare we shaitani na ũge waku ndiraũbuata. Kanyamũ gothe gagokĩra karehe ruo mũtũrĩre-inĩ wakwa, ngakarangĩrĩria, gũtirĩ ruo rũkaingĩra thĩinĩ wakwa ona rũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise Jesus. Tũng'aurũ tũkoragwo werũ-inĩ. Wakati situation inaingia hali ambayo si ni ngumu, hiyo ndio wakati wa scorpion inaweza kudunga wewe. Tondũ ruo no rũingagĩra, wakati mwingine kuna kukosa, wakati mwingine kuna giza imeingia, wakati kama huo shetani anaweza kukushambulia. Huo ndio wakati wa kutumia hii mamlaka ya kusema hata kama niko ndani ya giza, ewe scorpion, haunipati katika jina la Yesu. Wewe shetani, hata kama ndio nimetusiwa na nimefanya hivi na hivi, hauniongeleshi, sauti yako sisikii. Praise God. Ninasimama sababu hata ndani ya giza bado sauti ya Mungu itaninenea. Tondũ Ngai wakwa nĩ ndĩmwetereire mũthenya wa nduma akanjoa na igũrũ. Ndũgetĩkĩre shaitani akwarĩrie mwaka ũyũ. Ona maũndũ mangĩingĩra ũigue wĩ mũhinyĩrĩrie, ona wone biũ biũ na ũrore rĩko pastor nĩ ndarakwenda, wone biũ biũ nĩguo, ndũgetĩkĩre kũigua mũgambo negative. Praise Jesus. Mambo yote negative ni ya shetani, hiyo ndio serpent ikanyangie chini in the name of Jesus. Kĩũndũ gĩothe kĩngĩtũma wakĩamũkĩra ũigue ruo ngoro-inĩ, ũigue ruo meciria-inĩ, ndũgetĩkĩre gĩtonye, ndũgetĩkĩre kĩdigest wĩcirie ũhoro wakĩo nginyagia ũthũkage ũremwo nĩ kũhoya. Usikubali. Ukisikia debate ile inakuja mwaka huu, ni debate ya gũgũhĩtithia, ya kwambia gwaka marakara ngoro-inĩ, hiyo ikatae. Bwana Yesu asifiwe. Na uikatae in Jesus name. Hallelujah. Ndũĩ kwĩ ndeto imwe mũndũ athiaga kũheo ũngiuga na ndeto icio ndũkahe, hiyo mtu anakufanya adui. Wacha ufanyike adui, lakini unakanyaga hiyo kang'aurũ. Sababu ukileta urafiki mwingine, ũgwĩtĩkĩra tũng'aurũ tũingĩre tũingĩre, na wathecangwo tutakukosa katika imani. Tutakukosa. Sitaki tukukose mwaka huu katika jina la Yesu. Sitaki mwaka huu useme nimekoswa. Hapana, huu ni mwaka wa kukanyagia shetani chini na maũndũ mothe marĩa makuithanagia ngoro ũmarangĩrĩrie thĩ na matigũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Tusimame tuseme mwaka huu siangamizwi na shetani. I tread upon every scorpion. Naenda kukanyanga kila adui, kila sauti ya shetani, kila mambo ya kunivunja moyo nimeikataa. This is not a year ya kupokea mambo ya kunivunja moyo. Huu ni mwaka wa kusikia na kutega sauti yangu. Nitegee sauti ya Yesu, nitegee voice ya Yesu, nitegee Yesu akininenea, nitegee sauti ya Yesu ikinena maisha yangu. Sauti za shetani, sauti za kupotosha ninazikataa, nazikanyagia chini katika jina la Yesu. Urafiki wa kuniangamiza ninaukataa year 2023 in the name of Jesus. Sehemu ambayo huwa ninaenda na ndathiĩ ngaigua ngoro yakwa yorwo nĩ thayũ, kũu ndigathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Wacha watu wanitenge, lakini kama ninaenda kwa scorpion siendi na sikanyagia chini katika jina la Yesu. Sitatawaliwa na serpent, sitatawaliwa na scorpion. Niko na mamlaka, nitaitumia vizuri. Nimepewa mamlaka kuliko adui yangu. Sitakubali adui anitawale. We shaitani, mwaka ũyũ ndĩragũtawara biũ. We ndaimono, mwaka ũyũ ndĩramũtawara. Nyinyi mapepo na sauti ya pepo, ninawatawala mwaka huu katika jina la Yesu. Hamuniwezi, hamuwezi familia yangu, hamutaweza biashara yangu, hamutanenea finances yangu, hamutanenea kazi ya mikono yangu, hamutanenea boma yangu, hamutanenea my marriage in the name of Jesus. Mwambie Bwana, hakuna shetani atakayenishinda mwaka huu, hakuna mapepo tutaandamana na wao. Sita compromise mwaka huu mimi, hapana. Sitadanganyana mimi, hapana. Sitatenda maovu, nimekataa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, mimi nimepewa mamlaka ya kuharibu kazi ya shetani, ya kukanyagia kila aina ya uovu katika jina la Yesu. Mimi si wa kutawaliwa na maovu. I am not an instrument of evil in the name of Jesus. Mimi ni kitu, ni chombo cha kufanya kazi ya utakatifu. Nitatumia mamlaka yangu vizuri, nĩngũtũmĩra hinya na ũhoti, ndigwĩtĩkĩra twaranĩrie na shetani. Hatutazungumza na shetani, hatutazungumza na yeye, Kama mtumwa. Hapana, mimi niko na mamlaka. I have the authority given to me by our Lord Jesus. Nitatumia mamlaka yangu kuharibu na kukanyaga kila aina ya nyoka, kila aina ya scorpion, kila aina ya adui katika jina la Yesu. Mimi sitateswa, hapana. Nitatumia mamlaka ya I will command every demon, I will command every evil to get out of my way in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, mwambie Bwana Yesu, nimechukua mamlaka sasa, nitatumia mamlaka yako kwa jina lako, kwa damu yako, nimshinde adui katika jina la Yesu. Nimepokea mamlaka hayo, sema amen. John 14:13 nasema hivi, Yohana 14 mũraini wa 13, Jesu akĩaria na akiuga ũũ, na hau ũnyite wega mũno nĩ tondũ kwĩ mahoya maingĩ mũno Mwathani gũcokia mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. John 14 13 inasema hivi. John 14 mũraini wa 13 na 14 ũkoiga atĩrĩrĩ, naguo ũndũ wothe mũkahoya na rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha Ithe witũ agocithagio na ũndũ wa Mũriũ. Niĩ mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ na rĩtwa rĩakwa nĩngawĩka. Praise Jesus. Mwaka huu ni mwaka ambao Mungu anangojea maombi mingi. Amen. Huu si mwaka wa kunyamaza, ni mwaka wa kuomba. Na tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda ũgĩe na kahinda kanene mũno mwaka ũyũ. Ujipange vizuri. At least kila wiki ya mwaka huu uwe na kuomba. Unaomba in the name of Jesus. Ndiposa Mungu atende ati agocithie kũhĩtũkĩra Mũriũ. Bwana Yesu asifiwe. Aya marerwo haha nĩ arĩa metĩkĩtie Jesu. Praise God. Mwaka huu jipatie katimetable mzuri. Siku ikiisha ndio utafanya mambo yako, lakini tafuta dakika 15 za kuomba in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanafungia, shetani anajua hii siri. Anafungia watu wengi wasiombe. Anawapatia mĩhang'o mĩingĩ hivi nĩgetha ndũkahoe na rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Jesu nĩaramenya, wa Shetani nĩaramenya wahoya na rĩtwa rĩa Jesu, Jesu no gwĩka nĩgetha Ngai witũ agocwo mũno. Praise God. Na Ngai aracaria ũgoci. Hallelujah. Kuna wengi wamezuia maombi yao, lakini usife moyo, useme sitakufa moyo, nĩngũthiĩ na mbere na kũhoya. Na mũndũ ũhoyaga ndagayagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Simama useme, huu ni mwaka wa kuomba, huu ni mwaka sitazuiwa kimaombi, nitaomba katika jina la Yesu, na mimi najua maombi yangu itajibiwa. We muthenya Ngai agacokia icokia rĩmwe tu, ngoma ciothe itumie tũnua. Ngai agũcokeria ihoya rĩmwe tu, maũndũ maku magarũrũke. Ngai acokie ihoya rĩmwe tu ũhoete thĩinĩ wa mahinda macio kwa mwaka ũyũ, maũndũ maku magĩrĩre nginya andũ othe moige kwĩna Ngai ũtungatagĩra mũthuri ũrĩa, kwĩna Ngai wĩna mũtumia ũrĩa. Nĩngwenda uge nĩ niĩ mwaka ũyũ ngũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai eke kĩũndũ kĩnene, Ngai oige mahoya makwa, ndikwenda kũgirio kũhoya. Mwathani ndahoya mahinda ma kuhoya magĩe ho. Ninaomba kuwe na nafasi nzuri ya kuomba. Nimekataa kujifunga na kazi 2023. Nitapata nafasi ya kuomba, nitakuwa mahali pazuri, hata kama masaa ni machache, nitatafuta nafasi ya kuomba katika jina la Yesu. Naye Baba wa mbinguni atatenda. Usiogope ukiomba mwaka huu. There's a near God is going to answer your prayers to ashame your enemies in the name of Jesus. Huu ni mwaka Bwana anaenda kujibu maombi ambayo itaombwa na.
Ombea ndoa yako. Ni wakati mzuri na kunahitajika sana. Yesu anangojea maombi. He has a business ya kungojea maombi yetu, na ni vizuri kujua kuomba kwa ajili mpaka ya eneo lako, kuhoyagĩra itũra rĩrĩa ũtũraga, nĩ tondũ kwahota kũhotekeka itũra rĩu nĩo rĩna kĩrathimo gĩaku. Waga kũrĩhoera kĩrathimo kĩu no kĩagũkinyĩra, lakini ukiombea mji ambao unaishi, nyumba ambao unaishi, kitanda ambacho unalalia, ni vyema kuombea mpaka mavazi yako. Huu si mwaka wa kupewa mavazi na kununua mavazi na kuyavaa bila kuomba. Hapana, huu si mwaka wa kula chakula bila kuomba. Hapana, huu si mwaka wa kuenenda kitandani bila kuomba, wa kuamka na kutoka mlango bila kuomba, wa kuenda shambani bila kuomba. Huu si mwaka wa kwenda kufungua biashara bila maombi. Hapana. Huu si mwaka wa kwenda kanisani bila maombi. Huu si mwaka wa kuchukua pesa kwenda kanisani bila kuomba kwanza. Hapana, everything is purposeful. Maombi inahitajika. Yesu akasema, whatever you shall pray in my name, that I shall do it. My Father shall do it, that he may be glorified. Bwana atatenda. Ni wakati naomba, get a good time. Naomba upatiwe nafasi nzuri katika jina la Yesu. Ninaomba wazee wapate nafasi nzuri. Ninaomba Baba upatie wazee nafasi nzuri ya kuomba, wamama wapate nafasi nzuri ya kuomba, wanarika wapate nafasi nzuri ya kuomba, watoto wapate nafasi nzuri ya kuomba. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana nitaomba. Mwambie Bwana ni asante umenipatia nafasi ya kuomba. Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũhe kanya hoe. Nĩ njũĩ Ngai wakwa ndiriganĩrwo nĩ kũhoya. Roho Mũtheru wa Ngai njũria na roho wa mahoya. Njũria na roho wa mahoya. Ona ũrĩa ũkarĩraga reke Ngai akũhe kũgirĩka rĩu. Rĩrĩa wamba kũhoyanĩra wĩ mbere ya Ngai, nĩ kwĩitũrũra wega. Ĩra Ngai nĩ ndamũkĩra roho wa mahoya, nĩ ndamũkĩra roho wa kwĩhinga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Yes, ninaomba ite breakthrough. Ninaomba mbingu lifunguke, maombi yako itajibiwa. Maombi ile utaomba mwaka huu, haita mwaka huu hautaisha bila Mungu kujibu maombi hayo yako katika jina la Yesu. Pray as many things as you can. Omba, omba, omba. Huu ni mwaka kuomba. Omba chochote, omba, omba. Mungu ajibu, ajitukuze. Lako ni kuomba, lake ni kujibu, lako ni kusema, lake ni kusikiliza. Wako ni kuenda mbele yake, naye ni kukungoja na kungoja. Ako na haja na wewe, ako na haja maombi yako. Kinywa chako usikubali kinyamazishwe. Usikubali maombi yako isifanyike tu kanisani. Tunaomba mlango ufunguke wa kuombea katika mahali umeajiriwa, mlango ufunguke wa kuombea mahali unafanya kibarua, mlango ufunguke wa kufanyia maombi mahali unafanya biashara, mlango ufunguke wa kufanyia maombi mahali unasomea, mlango ufunguke wa kufanya maombi ndani ya matatu unaposafiri, katika jina la Yesu. Mlango ufunguke, mbingu likufungukie unapotembea na barabara, uwe na nafasi nzuri ya kumwomba Bwana, na chochote utakachoomba, yes, God will answer. God will answer. God will answer. Naye atapewa sifa na utukufu in the mighty name of Jesus. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Tunapoenda kumalizia, tusome katika kitabu cha Hebrews chapter number 10. Ahibrania 10, Ahibrania 10 verse number 34 gũthiĩ nginya 39. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, Ahibrania 10 34 nginya hau 39 inasema hivi: tondũ nĩmwaiguagĩra andũ arĩa mohetwo tha, ona rĩrĩa mwatunyagwo indo cianyu, no gũkena mwakenaga nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ inyuĩ ene mwĩna indo ingĩ njega makĩria na cia gũtũũra. Tondũ ũcio-rĩ, tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ ũndũ nĩũkarehe uumithio mũnene, tondũ nĩmũbatairio nĩ gũkirĩrĩria Ũndũ ũrĩa weranĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. Bible hapo inasema 35, tondũ ũcio tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ ũndũ nĩ ũkarehe umithio mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Paulo alikuwa anafungia kanisa na nikasikia na sisi tunafungiwa hapa, tunatiwa nguvu. Andũ nĩ matunyagwo indo ona marĩa honoku. Mwathani arogocwo. No ndũkanareke ũndũ ũcio ũtũme ngoro yaku yũrwo nĩ hinya. Praise Jesus. Usiwahi kukubali ukumbuke Mungu ako na deni yako kubwa, alafu ukasirike ũrigwo nginya ũhonokio nĩ waki. Ĩkoiga mũtigate ũmĩrĩru ũcio mũrĩ naguo thĩinĩ wa Ngai, tondũ nĩ mũkarĩhwo. In other words, do not backslide. Bwana Yesu asifiwe. Mũtigacoke na thutha mwaka ũyũ. Praise Jesus. Ona mũngĩona Ngai ta ateherete ta athamĩte, please, arĩ o kuo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩhuhũkanio gĩkaingĩrire thĩinĩ wa iria-inĩ. Jesu arĩ kabũti-inĩ akomete, na arĩ o hau, ona makĩingĩra meri-inĩ arĩ o hau, no rĩrĩa arũgamire ũguo, bahari yote ilitulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩroiga ona angĩkorwo no tũthiĩ tũkinye handũ twĩkore handũ haceke na handũ haritũ mwaka-inĩ ũyũ, mũtigacoke na thutha. Bwana Yesu asifiwe. Ona tũngĩkarehwo magerio ma gũtũma tũcoke na thutha, tũtikũ backslide. Tarĩa mara backslide 2022, we are not going to backslide. Na nataka tutangaze ya kwamba mimi sitarudi nyuma, nitasimama and I have my confidence in my God. Niĩ nĩngũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa Ngai, tondũ thutha ũyũ nĩnguona umithio mũnene. Gũtirĩ mũndũ ũgate, ithuothe nĩtũkona umithio mũnene wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa Jesu, wa gũkirĩrĩria magerio, wa gũkirĩrĩria andũ arĩa mangĩtũkĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusimame juu tuseme ya kwamba sirudi nyuma mimi. Mwaka huu ni mwaka wa kusimama na kuũmĩrĩria na ndiũĩ gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwambie Bwana, umeniita si kwa muda, ndũnjĩtĩte gwa kahinda kanini, ũnjĩtĩte tũtũre nawe rĩu nginya tene na tene. Ndigũcoka na thutha mwaka ũyũ. Ona magerio mangĩũka mahana atĩa, Ngai, nĩ ndagwĩtĩkia. Ndwanjĩtire ngathĩne, ndwanjĩtire ngathire, wanjĩtire ũkandĩha na muoyo wa tene na tene, na ũkandĩha maita igana gũkũ thĩ, na ũkangĩrĩria ndoka gwaku. Wanjĩtire ũkahe cikaro matu-inĩ, ndigũcoka na thutha. Hata kama nitaitwa na sauti nirudi nyuma, sitaobey na sitatii hizo sauti katika jina la Yesu. Hata kama majaribu itaingia ndani yangu ya nyumba, itanipata mpaka peku, hapana, sitarudi nyuma. Mimi Mungu nimeamua kukufuata. Nguvu za ushindi nĩwe ũrĩheaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndahoya, ndikwenda Mwathani gũcoka na thutha mwaka ũyũ. Shaitani arabangĩra ũrĩa ngũcoka na thutha, arabangĩra ũrĩa ingĩ backslide, but I will not backslide. Sitakupoteza my confidence ambayo niko nayo kwa Mungu wangu. Niĩ Ngai wakwa ndiragũtiga, rather nitaenda kushirikiana na wewe katika mambo yote, hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya thĩna. Ngai wakwa tũrĩkoragwo hamwe nawe. We Ngai wakwa, ndirahe mũndũ kanya haha, ndirahe shaitani kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, hapana, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwaka huu nimeamua mimi nitasonga mbele, sitaki kurudi nyuma, katika jina la Yesu. Nipe nguvu za kushinda, nipe nguvu za kusonga mbele, nipe nguvu za kushikilia imani yangu katika jina la Yesu. Sometimes tunaweza jipata katika hali ngumu, tunaweza jipata tumezingirwa, lakini hatutarudi nyuma. Tutatetea wokovu wetu, tutatetea imani yetu ndani ya Kristo, tutatetea mwito ambao tumeitwa nao na Mungu Baba katika jina la Yesu. Mwaka wa 2023, Baba, ninaomba nisimame upande wako mpaka mwisho, nisimame na wewe, sitakulaani, sitakuacha na sitakugaidi katika jina la Yesu. Niĩ ndingĩgũkana Ngai, mwaka ũyũ ndahoya ndũkanareke ngũkane Mwathani, ndũkanareke ngagũkana ona rĩ, ndũkareke ngagũkana ona rĩ, thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wakwa, thĩinĩ wa indo ciakwa, thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, thĩinĩ wa ũhonokio wakwa, ndũkanareke Ngai wakwa. Nĩngwĩrutanĩria nginya hotane, kwĩrutanĩria Ngai, kwĩyũmĩrĩria nginya ndĩkie mwaka ũyũ na ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa In the mighty name of Jesus. Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba kuongozwa na katika hii safari, tunaomba tuende na wewe pamoja, usituashe in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Ee Bwana u sehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu inatembea nawe pamoja, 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 pamoja nawe Baba katika safari yangu inatembea nawe mahali hapa siketaka ili niheshimiwe, tena shaka
Sawa na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe.
pamoja. Baba, tunabariki mwezi huu wa Januari from the first day to the last day in the name of Jesus. Tunabariki mwezi wa Januari. Baba, tunakamata baraka zote za Januari, hakuna itakayetuasha sisi na watoto wetu, sisi na kanisa, sisi na eneo letu la COVID, katika jina la Yesu. Baba, tunanyakua baraka za Januari ya 2023, tunatakasa mwezi huu, hakuna atakayeangamizwa, tutaona mkono wako. Tunabariki mwezi wa pili katika jina la Yesu, majira yake yote tunaikaribisha in the name of Jesus. Baba, tunaomba Kila mtu atasimama na shukrani nyingi na furaha nyingi, na mambo yake itakuwa ni mengi. Utakuwa umeinua wengi, utakuwa umebadilisha maisha mengi katika jina la Yesu. Tunafungua milango ya wokovu. Wenye dhambi wataokoka Januari, wataokoka Februari, wataokoka March, wataokoka April, wataokoka May, wataokoka June, wataokoka July, wataokoka August, wataokoka September, wataokoka October, wataokoka November, wataokoka December. In the name of Jesus, kanisa lako litajaa, makanisa litafunguliwa. Huu ni mwaka wa kufungua makanisa, huu ni mwaka wa kupanua makanisa. Injili itaenda mbele, makanisa itanawiri katika jina la Yesu. Baba, ni mwaka wa shukrani nyingi, ni kwa sababu utakuwa umetenda. Baba, tunatangaza mwaka huu ni wa kubariki Gobeti yetu, itapata mwelekeo, itapata maendeleo katika jina la Yesu. Tunabariki mwaka huu, tunaufunika na utukufu wa Bwana. Tunaomba Bwana ukawe nasi kila wakati. We declare every hour, every minute, wewe Mungu utakuwa ukitawala katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tuseme amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi in the name of Jesus. Asante Bwana wetu. Yes Lord. Asante Mungu katika jina la Yesu. Baba, nabariki watu hao wote ambao wameandamana nasi leo. Ubariki maeneo haya ya Gobet. Ninaomba Bwana kila wao kuwapatia a special blessing. Kawe na wao Bwana kutoka leo hadi milele. Mungu wangu, naomba ukifanya miujiza hata hawa uwatendee. Tunaomba ile miujiza itafanyika mwaka huu ni kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tumeamini. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Leo neri nĩ wendo ũtarĩ wathira, na ithuĩ twendete na nĩ twatuĩkire ciana cia Ngai. Haleluya,
Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria.
Tũrĩ ageni ona hĩtũki.
Gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgũcaya ithuĩ tũcaragia, bũrũri ũrĩa wĩ gwitũ kĩũmbe.
Haleluya, hutia
Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria.
Amen. Patia watu wawili high five, watatu waambie Happy New Year. We wish you well in Jesus name. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Msalimie na mkono wako.